Bado itaendelea.
Hofu na wasiwasi vinaendelea kuongezeka Afrika Mashariki huku mlipuko hatari wa virusi vya Ebola ukienea katika mataifa jirani, hali inayolazimu serikali kuimarisha ufuatiliaji na hatua za dharura za kukabiliana na ugonjwa huo. Ingawa Kenya haijathibitisha kisa chochote hadi kufikia sasa, mamlaka za afya zimewekwa katika hali ya tahadhari ya juu kutokana na hofu kuwa mwingiliano wa kikanda na safari za kuvuka mipaka zinaweza kuchochea kusambaa kwa virusi hivyo nje ya Uganda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Wizara ya Afya imewahakikishia wananchi kuwa hakuna kisa chochote cha Ebola kilichoripotiwa nchini, huku hofu ikiongezeka kuhusu mlipuko unaoendelea kushika kasi katika ukanda huu. Serikali imesema hatua za ufuatiliaji na uchunguzi zimeimarishwa katika maeneo ya kuingilia mipakani, huku wasafiri na jamii wakihimizwa kuwa waangalifu na kuripoti mara moja dalili zozote zinazoshukiwa kuwa za Ebola.
A very strong disease preparedness and surveillance system across all 22 counties, which 9 of them are counties within the very high risk area. And we want to ask our citizens to make sure that when they feel ill, they should seek medical attention as quickly as possible.
Haya yanajiri wakati maambukizi mengine matatu ya Ebola yakithibitishwa nchini Uganda na hivyo kuongeza jumla ya visa nchini humo kufikia visita tangu mlipuko huo ulipogunduliwa Mei tarehe 15. Maafisa wa afya nchini humo wanasema wagonjwa hao watatu waliambukizwa virusi hivyo kupitia uhusiano wa nchi jirani ya Kongo ambako maambukizi yanaendelea kuongezeka kwa kasi. Mamlaka zimethibitisha kuwa wagonjwa wote wako hai na wanaendelea kupokea matibabu. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imeongeza kiwango cha tahadhari ya Ebola nchini Kongo hadi hatari kubwa sana kutokana na hofu ya ugonjwa huo kusambaa katika mataifa ya ukanda huu. Taifa hilo limethibitisha visa 82 vya Ebola na vifo 7, huku mamia ya visa na vifo vinavyoshukiwa kuongeza shinikizo kwa mamlaka za afya kuimarisha ufuatiliaji, upimaji, utafutaji wa waliokutana na wagonjwa pamoja na hatua za kudhibitisha maambukizo. Kwingineko, shirika la kituo kikuu cha kudhibitisha magonjwa Afrika pia limeonya kuwa mataifa 10 ya Afrika yako katika hatari kubwa ya kusambaa kwa Ebola nje ya DRC na Uganda. Mataifa yaliyotajwa ni pamoja na Kenya, Tanzania, Rwanda, Sudan Kusini, Zambia, Ethiopia, Angola, Burundi, Central African Republic na Republic of the Congo, huku juhudi za ufuatiliaji wa kikanda zikiimarishwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Hayo yakijiri, viongozi wakuu wa biashara kutoka Afrika Mashariki walikutana hapa jijini Nairobi.